CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Kwa siku ya leo tuko hapa, tumekuja kushiriki maonesho ya Nane Nane na mwitikio wa wananchi ni mzuri na mambo mazuri mazuri. Kwa wale ambao hawajabahatika kuja, basi waje, kuna mambo mazuri mazuri yanawapita. Kuna watu wametoa seli, kuna wanyama, kuna miti, kuna sehemu ambazo za kufresh mind pia. Ni sehemu moja amazing kabisa nzuri. Waswahili wanasema chelewa uchekwe. Ama na kwa sisi kampuni yetu hii ya Momomomo Product tupo hapa, tumekuja kujoin na Watanzania au Wazanzibari kwa wenzetu kwa jumla. Sisi tumejihusisha au tunajihusisha sana na manukato kama hivyo ambavyo mnavyowaona, na mwitikio wa wananchi wameanza kufahamu, manake kuna competition kubwa between vitu vyetu sisi na vitu vya overseas. Sasa hivi vitu vya overseas vimekuwa vinachakachuliwa sana na chemicals zinatua nyingi sana. Sisi tunatengeneza vitu vyenye ubora alhamdulillah, na ambavyo hatutumii chemical, na watu wengi wenye kujaribu kama hizi tuseme perfumes, basi hawataki tena zile perfume za zinaotoka Dubai au zinaotoka China. Kwa kweli mambo ni mazuri. Kwa mfano kitu kama hichi tunaita Almatahul Juu. Hii ni body spray tumetengeneza sisi wenyewe, kwamba tuna believe serikali haiwezi ikaajiri watu wote, lakini serikali itakuwekea wewe miundombinu ya kukutoa au kukusaidia katika njia moja au njia nyingine. So serikali pia imetusaidia so much, basi na sisi vijana tumechukua hiyo opportunity, tumejiweka vijana kwa pamoja, tupo vijana 10 na tumeanza vijana wawili na sasa tumefika vijana 10, tumejiajiri sisi wenyewe. So serikali huwa inatusaidia semina mbalimbali, mafunzo, kukuwa kuna maonesho mbalimbali, example yale maonesho ya Dar es Salaam ambayo hatuwezi ku manage kulipa so much, basi nusu tunatoa from our side na nusu serikali inatubeba. Na pia tunapenda kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia, na kwa upande wa Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli wanaupiga mwingi zaidi na zaidi, na tutasema mitano tena kwao.
Tuko katika maonesho ya siku ya kilimo Nane Nane katika maeneo ya Kizimbani, na mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa wananchi kadri haya maonesho yanavyoendelea, kwa sababu tumekuwa tukitoa taaluma mbalimbali na watu tumekuwa tukiwashajiisha na wanaonekana watu kuitika mwito huo, kwa sababu wanaona ni mabadiliko makubwa katika ufugaji kutoka kule walikokuwa na katika hatua mbalimbali nzuri za kuendelea katika ufugaji. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kikubwa zaidi, tunatafiti matokeo ya kiutafiti tunayasambaza kwa wananchi baada ya kupata taarifa zilizokuwa nzuri na zenye ithibati kwamba ukifanya hivi matokeo yake ni haya. Kwa hiyo tukishakufanya hivi tunakuwa tunafuatilia pia wafugaji. Kama ni sehemu ya malisho, tumewapa mbegu fulani ya malisho, yale malisho tunafuatilia baada ya kuelekeza yanalimwaje, kwa hatua gani unaweza ukavuna na kwa hatua gani kuna virutubisho vya aina gani unaweza ukalisha vipi, kwa njia gani. Kwa hiyo tunafuatilia kuona je, ile elimu kweli kwa wao imewafikia, na tunakwenda na taarifa tuna publicate katika vyombo vyetu vya habari kuionyesha jamii kwamba taasisi hii imefikia wapi katika utafiti wake na imefaidisha vipi wananchi. Kwa hiyo eneo hili ni fursa kubwa sana, kwa sababu hapa tunapata watu mbalimbali, watu ambao wanatoka maeneo mbalimbali. Kuna mtu anajua hiki, lakini akija hapa anaweza akakutana na kitu kipya akaongeza thamani katika ufugaji wake ama katika malisho yake, jinsi gani anavyoendeleza mifugo.
Mtazamaji wa CHUM TV Online, katika mengi ambayo tumekupitisha huku na kule, hapa ni sehemu mojawapo ya utalii, ni mazingira mazuri ambayo yanavutia, yaani ni utalii ambao wa kutosha kabisa. Hebu tazama kwanza katika chumba hicho, unaweza ukajiuliza hiki chumba ni kwa ajili ya nini? Hii yote ni utalii pia, lakini unaweza ukatazama pia na pale juu mtu unaweza ukawa umepumzika vizuri, lakini pia picha zetu zitakuonyesha baadhi ya mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa ni mahali ambapo penye utalii kwa hakika. Zanzibar ni njema, atakaye ni aje, lakini hii yote ni kwa ajili ya Nane Nane.
Karibuni katika idara ya misitu, pia karibuni katika misitu yetu ya hifadhi. Zanzibar tuna misitu yetu ya hifadhi, hifadhi ya taifa Jozani, tuna Ngezi Vumawimbi Pemba, hifadhi ya kimaumbile ya Masingini, tuna hifadhi Ya Kiwengwa Pongwe, lakini vile vile tuna msitu mkuu, hiyo iko Pemba pamoja na Malilini. Katika hizi hifadhi zetu kuna vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo wanyama adimu ambao wanapatikana Zanzibar pekee, lakini vile vile kuna miti ambayo inatumika kwa ajili ya dawa, na hiyo kuna miti ya asili na ya kupandwa. Lakini vile vile katika hizi hifadhi zetu kuna fursa mbalimbali za uwekezaji ambavyo wawekezaji wanaweza kufanya. Moja miongoni mwa fursa za uwekezaji ni kama hapa tulipo, hili ni Hanging Bridge, ni daraja la kunesanesa. Kwa hivyo katika maeneo ya hifadhi tunakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza uwekezaji wa aina hii ambao uko rafiki na mazingira.
Na tunamaliza kihivyo katika mengi ambayo tumekuonyesha na ambayo tumekuandalia. Endelea kufuatilia CHUM TV Online. Ni mimi Latifa Mohamed.